The Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left.
Siku ya leo ni ya shukurani. Sema shukurani. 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 Sauti zimeenda. Shukurani. Na Kiingereza inaitwa thanks. Si giving. Ukisema giving tena umetoa. Ukisema tu thanks, kisha hapo kwanza. Ukisema thanksgiving ina sound mambo mbili, si kweli? Leo ni shukurani tunatoa kwa Mungu. Kile mtu akisikia ku give, saa ile ninahubiri itashikanishwa yote mbili ikiwa hauna aibu. Unajua ukianza guswa na jambo hilo, unapeana, unapea, unatoa kwa madhabahu, hata tukiendelea kuhubiri na si makosa. Lakini sijasema tutoe. Umetoa tayari, lakini saa nyingine Mungu akisikia neno lake kama vile nilifundisha, Mungu anatoa, unajishikanisha na hilo jambo limesemwa na itakuwa vizuri. Siku ya leo tunatoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ametenda mema. Sababu sina time ya kutosha, lakini kuna mambo naweza sema ya kwamba tangu nikuje hapa niseme kwamba nimekutana na mambo mengi na mambo mazito zaidi. Kuna wakati ukiona kama naparara ni kwa sababu ya mambo mengi kunisonga, na kwingine unashindwa utaambia nani. Bwana asifiwe sana. Kwesi ni turaiguana. Evangelist, Bwana asifiwe. Amen. Mwenda kunano. Hata wewe ni evangelist na mwingine hapa ni mtume na mwingine hapa ni Bwana asifiwe sana. So niseme ya kwamba yale mambo nimekutana nayo ni mingi. No Ngai Mungu anakuwa amenishikilia hivi. Mimi nishajaribu kutegwa sana na maroho ya kila, nishatupiwa maroho mingi na ninaelewa mambo mengi Mungu amekuwa akinizungumzia na vingine ninaonyesha, lakini kwa sababu mara tatu Mungu ameniambia who am I, mimi ni nani katika mji huu wa Kabazi, na aliniambia ni nani yako na funguo, nisitake kujua ni nani. Ni lazima ninang'ang'ana mpaka nisimame kwa jina la Yesu. Amen. Taimagine ubanirwo ubanirwo na ubanirwo na mpaka na viongozi wa madhehebu na watu biashara na mambo mengine, sababu injili yenye uko nayo si ile wanataka, sababu yale mambo unafanya si yale wanafanya, sababu ile maombi unaomba si ile wanaomba, sababu ile madhabahu unayo si ile wako nayo, sababu utendaji wa kazi yako saa ingine hata ni Mungu ataleta tu siasa kidogo, mimi nilikuwa namnyamazia kwanza, ndio najua sipotubu kiboko kinakuja kinamkuta. Watu wanajua wale wako ukimeng'eng'ana sana na nyamaziaga mtu, baadaye unaona amefuata njia, anajipeleka peke yake. Baadaye unanikutaga hapo akili yako. Kwa sababu gani? Sisemangi waende wakufe, sababu sitakai kujiulizia, sababu wengine wanatumagwa ili wakuje waharibu hii madhabahu. Am I talking to somebody? Kuna watu wanakuwa wakitumwa ili wakuje wamalize hii madhabahu kwa njia ya kuimaliza nguvu, lakini haitakwisha nguvu, haitakwisha nguvu, itasimama na itafanya milipuko, na mji huu utaelewa kuna watu wa Mungu waliletwa hapa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata wakati wa Yesu kuja, kulikuwa na watu walikuwa wakubwa wa sinagogi. Yesu wakati alikuja alileta mabadiliko. Praise the Lord. Na mabadiliko inakuja. Praise the Lord. Mabadiliko inakuja. Hata kama hatuoni, lakini mabadiliko Mungu anaileta. Na maana hii ni siku nzuri ya shukrani. Sikufikiria Mimi nina ushuhuda mkubwa. Juu ni siku ya shukurani, ni vyema kukumbuka kwenye Mungu amekutoa. Na ni vyema pia kujiuliza, nikikuja hapa nilikuwa namna gani na sasa niko namna gani. Wengine walikuja hapa vile walikuwa, hata sasa ukimwangalia amebadilika, including myself. Hiyo ni jambo ya kumwambia Mungu umenitendea na kumwambia asante. Bwana sifiwe. Hapana onaga kanisa tu ni kanisa linaenda. Wakati mwingine mimi naambia watu ni vyema kujua madhabahu yenye unaingia. Elewa vizuri. Hapana kubali kuwekelewa mkono na kila mtu. Hapana kubali kuombewa na mtu yoyote, sababu ana jina kubwa. Kichwa yako si ya kuguzana na kila mtu. Mwingine amelewa na mambo yako. Na Mungu nisaidie nisiongee mambo yako. Kisha leo ni shukrani. Bwana asifiwe sana. Hapana kubali kuambia kila mtu niombee. Nilifundisha siku gani? Ilikuwa lazima. Hapana kubali kutumaka maombi kwa kila mmoja. Wangu nato ni mtu akiruta wira. Uhoere, uhoere. Lakini wako na pepo ndani yao. Wataenda kula mashada na kula babuna na kukatakata. Na unasema unataka nini? Kuniombee. Tunaona hali nejwe sababu naona tumetengeneza nywele. Usifanye hivyo. Madhabahu si madhabahu tu. Mchungaji si mchungaji tu. Najua kuna watu wanaelewa vile nasema. Mchungaji si mchungaji tu maana anaitwa mchungaji. Praise the Lord. Mtumishi si mtumishi tu. Mahubiri si mahubiri tu. Ingine inakuwa na backup ya Mungu na ingine inakuwa na backup ya dini. Wewe mwana wa Ngai, wewe huko. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo ni ya shukrani, sababu kihesabu kwenye umetoka. Sijui ni nani tulikuwa tunaongea nao hapa kwa ofisi wakati mwingine. Tabia hata vile unaona mke wangu ni mkubwa hivi, hakuwaga hivi. Tukiwa pale, alikuwa mwembamba hata kuliko mama. Pale, wacha nisitaje mtu. Na kuliko ule dada. Si mnamuona ule? Alikuwa mwembamba kuliko ule dada. Mimi hata mimi nilikuwa mwembamba zaidi pia. Na siku moja nakumbuka mke wangu alienda sokoni. Akakuta mama mwingine anatujua samaki ilikuwa wazito kiasi kuliko hata sasa, kuliko mimi huyu nilikuwa ako sawa. Mimi nilikuwa nimeongeza kidogo. Mama akaulizwa na huyo dada, Ngai nyina wa Muthoni tondu kĩhĩngĩte ũguo rĩ, nyina wa Muthoni ti gũgĩkua arakua. Lakini Mungu ainuliwe kwa sababu leo hii wanamuonaga wana ametutendea sisi. Hata kama watu walikosa kutoa ushuhuda, mimi amenitendea. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni leo ni siku ya shukrani. Ni vyema kumwambia Bwana, ni vyema kufikiria kwenye Mungu amekutoa na mahali amekufikisha. Jiangalie vizuri na usijaribu kujaji mtu vile unamuona, maana hajui your tomorrow, hajui kesho yako. Twĩ hamwe nĩtũraiguithania. Hakuna mtu anajua kesho yako, lakini Mungu anajua. Hajui kesho Mungu atakufanya uwe nani na uwe na nini. Na nikio kwa andũ makuga Ngai, yaani unakuta mtu anashangaa. Ni vyema kumshukuru Mungu. Yeye ndiye anafunguaga njia, yeye ndiye anakujaga na kushika mkono, yeye ndiye anakujaga na kusaidia. Ndukae kũmaka nĩ kanyũmba kau ũika. Ngai nĩaroka gũgwĩka wega. Tiga kũmaka nĩ gũkombora nyũmba Dennis. Ngai nĩaroka gũkũhe plot yaku na gwakĩre. Praise the Lord. Tiga kũmaka mwarĩ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ Ngai nĩaroka gũkũhingũrĩra njĩra ya kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na akifungua, hakuna mtu ataweza kufunga. Akifungua njia amefungua, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũmĩhinga. Wona akũnyita na guoko, ũcio ti president, ũcio ti minister, huyo si king, huyo ni mfalme wa utukufu. Akikushika mkono, amekushika. Praise the Lord.
Haleluya! Na Bwana ainuliwe. Ndiyo maana nawaambia tukiingia katika nyumba ya Mungu, usikie unafurahi. Weka mawazo ya nyumbani kando, weka mawazo yako hapa na uanze kufikiria kama mtoto wa Mungu, uanze kuwaza kama mtoto wa Mwenyezi Mungu, uanze kujipangia na kuona mambo yale Mungu anapanga kufanyia, na usione kama mambo ingine ni mzito sana ama ni kubwa sana. Hapana. Andũ arĩa matwarithagia ndege makonania moko maigana. Halo, haya nĩ mathire. Wale watu wanakuwa na wanaendeshaga ndege wanakuwa na mikono ngapi? Wewe uko na ngapi? Wewe ni kama uko na moja usichukue. Kama uko na mkono moja usichukue. Kama uko na mbili uchukue. Na wale wanaendeshaga gari breki na no mafuta na breki ni wapi? Si hata sisi tuko naye. Ngai nĩ aroka gwĩka wega. Rekei tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte na marĩa aroka gwĩka. Haleluya. Mwimbaji akasema, mwambieni wateule wasife moyo, Bwana anakusudia. Haleluya. Sorry, hiyo ni Zaburi 106. Psalms 106 inasema ya kwamba ibuku rĩa Thaburi 106 nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Ni nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. 4 inasema, Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. 5, ili niuone wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. 6, tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako. Wakaasi penye bahari ya Shamu. Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu. 9, akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kama kwamba ni uwanda. Akawaokoa na mkono wa mtu aliyewashukia na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Kisha tu hapo, wakati unakutana na mambo mazito, elewana kuna Mungu mbinguni. Yeye huwa haja yake, sema haja yake. Haja yake ni kuhakikisha haujakufa. Mwimbaji akasema sitakufa, nitaishi ili nione utukufu wa Mungu na nguvu zake. Hatutakufa. Mawaima, mashetani, ibilisi, pepo, shaitani wajue, wapange, wafikirie, hatutakufa. Maana lazima tutaona ushindi wa Bwana na baraka za Mungu na neema ya Bwana na kibali cha Bwana kitaweza kututangulia. Katika hii mwaka ni mwaka ambaye Bwana amepanga kututoa katika kilio, kututoa mahali tunasononeka, Kututoa vile tumesuguka na vile tumetemewa mate na vile tumeangaliliwa vibaya na vile watu wametupangia mabaya. Ahimidiwe Bwana ambaye amepanga mambo makubwa na makuu ya kutusimamisha tena katika jina la Yesu. Huyu ambaye amepanga vile atatusimamisha. Pigia Bwana Yesu makofi. Jina lake si mwingine, anaitwa Mkombozi. Yaani akikushika mkono amekushika, akikuongoza hautaweza kujikwaa. Haleluya! Akikwambia amekwambia, akikwambilia amekwambilia. Hakuna wakati itakuwa eti alisema vile haitawezekana. Akikwambia atakubariki, amesema na amemaanisha, na yeye atakuja akubariki. Akisema atakuinua, haijalishi wale watashikana mikono, haijalishi wale wataongea, haijalishi mizimu, haijalishi waganga, yeye akisema atakubariki, atakubariki. Haleluya! Maana ni vyema kuelewa ya kwamba mapepo wanatumiaga wanadamu, maana shaitani hakuwagi na mikono koma ndakoragwo na maitho. Haleluya! Maana yeye ni roho, yeye huwa anatumia ndugu. Naona ndugu anakuwa tu msukufu, kila mahali ni msukufu. Tena ukiona ndugu amekuja mnaondoka, sababu huyu mtu ni kama ananukia watu, maana kazi yake ni kuroga hapa, akiingia pale anaroga pale, akiingia pale unakuta dada ni mwingine. Sasa tunaimba naimba, lakini wakati mwingine nakuta akiingia tu mahali no makaigua ta kwanuka ũru makehera hau. Nataka nikwambie kwamba wanabadilishwa. Haleluya! Na ni lazima tutaingia katika Kanani yetu ambaye ni ya baraka, ambaye ni ya amani, ambaye ni ya uponyaji. Ũcio tũratwĩrĩra ndahana ta mũndũ wa gũkũ thĩ. Mũndũ wa gũkũ thĩ oigaga na akoigũkwo, no Ngai wa matu-inĩ we ndoigũkagwo. Yeye akisema amesema, yeye akiongea ameongea, hakuna mwingine anafaa kuongea wakati ameongea. Bwana asifiwe sana. Ni vyema kumshukuru Mungu. Korona ilikuja ikatuasha hapa tukisema Yesu ni Bwana. Nilikuwa nakuja na kasimu nawekelea hapa, maana hakuna watu. Nawekelea kasimu hapa. Na kakitu kingine sijui Dennis alikaweka wapi. Kalikuwa kabao nashikilia. Tukakuja hapa na Dennis tunahubiri. Tukakaa kidogo. Mama Lucy naye akakuja, tukaendelea. Tukiwa watatu hapa. Na sasa hivi tunavuka pale, tunavuka pale. Na sauti peke yake si instrument. Tuiguo. We, tunakuja hapa tunahubiria watu. Baadaye tunakuta watu, kuna watu wanasikiliza. Hata sisi tuko na church without wall. Ni aje? Si ndivyo? Tupige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wale wanakuwa kwa media ni wengi. Na wao wanaona hata sasa wanaona. Wapigie makofi kwa jina la Yesu. Ambieni wateule wajipe moyo, maana Bwana anakusudia kutenda mema. Ambieni Wakristo wajipe moyo, maana Mungu anakusudia kutenda mambo ya ajabu. Ambieni Wakristo wasimame imara, maana Bwana amepanga kutenda mambo mazuri. Wewe umenizoea ni kweli, lakini Mungu hajanizoea. Yeye anaona mimi ni mtoto yake, amenishika mkono, ananiongoza katika hatua hii, ananipeleka ingine, katika utukufu huu ananipeleka utukufu mwingine, ananiongoza, ananipeleka, ananiambia ni mbele, sio nyuma, twende mbele. Na wewe kaa vizuri. Watu wakishikwa mkono na Bwana wanashikwa wakiambiana ni mbele tunaenda, sio nyuma tunaangalia. Tusikae kama mama wa Lutu, vile aliangalia nyuma, yeye akawa jiwe la chumvi. Ni vyema kuangalia mbele, maana hatujaitwa nyuma, tumeitwa mbele ili tupewe uzima wa milele. Mbinguni sio langalanga, mbinguni sio Nakuru, nikwambie, mbinguni sio Kenya. Nataka nikuambie ni mbele tunaendelea, hatutarudi nyuma. Shetani akae kiturudisha nyuma, tutasema Mwingine ataifanya, ni mimi nitaifanya, maana nimeitwa niende nitangaze, wapende wasipende, nitasimama katikati ya njia, nitasimama barabarani, nitasimama mahali kuna watu. Sikia nikwambie, wakati imefika wateule, watu waseme enough is enough. Lazima tusonge mbele, hatutakubali kufinyiliwa tena, hatutakubali kutemewa mate tena, hatutakubali kuzuiliwa tena, hatutapigwa tena, maana Bwana ako pamoja nami. Ni lazima nitasimama, maana Jehova amenishika mkono. Ni mbele ninaendelea, ni mbele ninasonga, ni mbele nitasimama. Nimeitwa pale ili niendelee. Haleluya! Wakati Mungu ameita mtu, anamuita kwa kusudi, ti tondũ andũ nĩ marenda, ti tondũ andũ nĩ marakũgathĩrĩria, makũgathĩrĩrie kana maikare, injili inaendelea mbele, wakupende wasikupende, injili inaendelea mbele, wakũgathĩrĩrie kana maikare, washikane mikono ama wache, injili inaendelea mbele. Ni kusonga tunasonga, ni kusimama tunasimama. Haleluya to the highest. Yeah. Haleluya. Usiogope, kuna malaika amenishika mkono. Hapana ogopa, kuna malaika wametumwa tushike mkono ili tusimame, ili tusianguke. Atatupea miguu yetu nguvu, kama ikae kama ni ya kurugu, vile tutaweza kupanda milima yote, hatutaweza kuanguka. Atatia miguu yetu nguvu kama kurugu. Ta thwariga ya mĩgoma yambataga ndĩnogaga, yambataga irĩma-inĩ kũrĩa kwĩna mahiga, kũrĩa kwĩna mĩtaro, na ndĩnogaga. Thwariga ya mũgoma gũtirĩ ndĩnogaga, nĩ tondũ ĩna hinya. Aroka gũtũhe hinya tũhana ta thwariga ya mũgoma, tũtikũnoga, tũtigũthikĩrĩria andũ, tũtigũthikĩrĩria mũndũ, tũgũthikĩrĩria thauti ya Ngai, na nĩgetha tũteithie, na nĩgetha tũrũgamie, na nĩgetha tũteithie. Etagwo Jehova Jireh, anaitwa Jehova Shama. Haleluya! Yeye anaitwa Baba. Hey! Tũtingĩtũra ũguo, tũtingĩtũra ũguo. No nginya o mũndũ eribaribe auge, "This is my time, this is my season, ni lazima nitasonga." Wĩribaribe rũkũngũ, rekei tũthiĩ na mbere. Atheru a Mwathani, ihinda nĩ ikinyu tũtangathe injiri tũtarĩ na guoya. Hey, hey, ihinda nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twĩtherie, tũhũthĩre rĩtwa rĩa Ngai. Tutaweza kuingia kila kona, tutaweza kusimama kila mahali na tutangaze injili. Gũtiramakania arĩa maikagĩria andũ mahiga. No atĩrĩrĩ, Ngai arĩ mwena witũ, Ngai arĩ mwena witũ. Atĩ matũtigire matũthika atĩ nĩgetha tũhuke tũtige kũiguĩka. Ah, no Ngai wa matu-inĩ agĩũka agĩtũhungũria, tũkĩribariba na tũkĩambĩrĩria gũkĩra. Ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ, ũmũthĩ nĩ tũrarũgama, gũtiramakania. Hey, lazima mwili wa Kristo isikie na isonge katika Injili, si ile ya kupembeleza, ile ya kwendwo nĩ andũ kinya meragwo na nĩ, "Oh, brother, I appreciate, endelea kuhubiri, unahubiri poa poa gani?" Ni injili tunasonga nayo, ni ile moto inawaka ndani yangu ya kusema no nginya tũthiĩ na mbere. Ũhoro wa irĩra iria cia iheni tunaondokea. Hey, hey. Ihinda rĩakinya rĩa gwakia mwaki, nĩ wakio moto wa kĩrĩrĩmbĩ, mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ, wakane wa injili, wakane wa injili, mwaki wa injili, hey, hey. Mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ, wakane wa injili. Tunasonga, ti kũhunjia nĩgetha wendwo, ti kũhunjia nĩgetha ũiguĩrwo tha, atĩ nĩgetha ũrutĩrwo sadaka. Ehe, ni kuongea vile ilivyo. Watu wakukatae ni vyema, wacha wakukatae, Mungu akulete karibu. Haleluya! Wona makũrega, Ngai.
Hatuwezi kaa hivyo. Ni lazima tusome. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanye nini? Lazima tusome. Psalms 136. Psalms 136. 136. 136 ni verse 1 inasema kwamba, na tusome sote, ungepata. Mshukuruni Mungu. Sorry. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kwa maana nataka tusome sote tafadhali. Na tunajibu, sawa? Rudie. Mimi nikisema na wewe unasema kwa maana fadhili zake, sawa. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana yeye peke yake afanya maajabu makuu. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana jua litawale mchana, kwa maana mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana yeye aliyewapiga wa Misri, kwa maana akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana 12 nasema kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pungie mkono, pungie mkono. Huyu ambaye alipigania wana wa Israeli, yeye ndiye anakuja kuambia atatupigania. Wacha nirudie. Mwenye alipigania wana wa Israeli si mwingine tunatafuta hapa Kenya atupiganie, yeye ndiye anatupigania. Huyu ambaye alitengeneza njia baharini ni yeye ninaongea kuhusu. Amen. Huyu ambaye aliniokoa nikiwa kijana, Bwana asifiwe sana, akaniwezesha kufanya harusi ya kanisani. Hey, hey. Haleluya. Ni yeye atatuwezesha. Huyu ambaye aliniita hata kama sijasoma na akasema nitakufanya mtumishi wangu, yeye ndiye mwaminifu na ndiye nimekuletea. Na amepanga kukuinua, na amepanga kukusimamisha, amepanga kufanya mambo makubwa. Yaani utafanya milipuko kwa sababu amekushika na mkono. Utafanya mambo makubwa maana amekushika na mkono. Utaweza kusimama maana hautazimia, maana amekushika mkono. Anaitwa Jehova Jireh, anaitwa Jehova Yahweh, anaitwa Jehova Mungu. Yeye ni Emmanueli, tukimuita anaitika. Hĩndĩ ĩrĩa twanyihanyihĩrwo twamwĩta nĩ gwĩtĩka etĩkaga, we ndakiraga ũrĩa tũmakiraga. Haleluya. Tushaona wakubwa wengine hata ukipigia simu hawezi chukua. Kambatia gĩcicio, akambatia nini? Ukimwona akipita, ukiona ni wewe, unapandisha nini? Kioo ya gari. Ũcio ndambatagia gĩcicio, ndambatagia gĩcicio. Wona wamwĩtega atĩa? Anaangalia mtoto yake anataka nĩ njambia wĩra. Aigua tu nĩ ngima ũrenda. Agetara ndũkanyanyũke. Agetara ikahara. Thiĩ ũtware mũtu, thiĩ ũtware mũtu. Mwana ũcio enda mũtu, twara mũtu. Aigua tu ti nĩ nyama ũrenda. Haraka haraka. Pesa ingine itapita. Anaenda anapeleka nini? Akisikia tu ni mafuta unataka. Haraka haraka niĩ ndikũruta wĩra na atumia, ndutaga wĩra na airĩtu. Tũirĩtu anini, tũirĩtu tũnini twa thukuru, Akisikia tu ateule ameomba anataka mkate, anaambia anapeleka mkate haraka. Akisikia tu ana mtoto anataka kunywa chai, anaamuka haraka haraka, anapeleka chai pa haraka. Haleluya, haleluya. We ndanyihanyihagĩrwo na gũtirĩ hĩndĩ atuĩkaga ndarĩ. Mimi naweza kuwa sina, lakini yeye hawezi kukosa. Yeye anakuwa nazo saa zote. Yeye anasema hiyo store yangu imejaa kila kitu. Niki mwanare mũigua ta hoya kĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ atĩ nduma. Anaamuka haraka haraka anapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipeleka unatoka hapo unapeleka kwingine, maana si mtu mmoja anaomba. Wewe wacha kusimama, pea mwingine, pea mwingine. Yaani kunakuwa sasa kazi nyingi. Biblia yugaga we ndakomaga, yeye halalagi, hasinzii, kila wakati anakaa akisikiliza watu wake wakimuomba. Yeye hakuna wakati analala. Haleluya! Akisema amesema, akisikia kuna mtoto anaomba mahali, anamwambia amka. Hey, sikia, ni malaika sasa anamwambia enda sikiliza huyo mtoto anataka nini, alafu niletee ripoti. Haleluya, haleluya. Wewe enda sikiliza vile huyo mtoto anataka, arenda kuheo kĩ, nyende hote kũmũhe, anataka nini? Njoo unaenda uniambie. Na yeye akikuja anamwambia amesema nataka hii na hii. Haleluya. That's why Biblia inasema kwamba niombeni nitawapea, niiteni. Haleluya. Ũcio ti president. Excuse me. Ũcio ti president. Yeye akisema ndio. Haleluya. Akisema ndio. Ati atia? Akisema amesema. Na gũtiramakania hiyo kaskati imefaa. Hebu kashike hivi. Hiyo kaskati imeshika. Hiyo kaskati imefaa. Iangalie useme baba. Simwambie baba, nipe kaskati kengine kazuri. Wengine hawajui Maya ni wapi. Maya ni duka ya nguvu ambao watu wanaenda pale, unakuta nguo ya mama inatoka 50,000. Sikia nikwambie, Baba wa mbinguni anaweza kupatia wewe, lakini ukimuita bila uoga, ukimuita bila tu kinyongo, wewe muite kwa ujasiri, yeye atakuja atakupatia hiyo kitu unahitaji. Jehova atakupatia. Wakati imefika moto iwake, moto wa Jehova ikaweza kuteketeza kila ngome na kila madhabahu kinyume ya Jehova. Wena Ngai matu-inĩ, atheru a Mwathani, wena Ngai matu-inĩ, we ndacenjagia. Akisema ndio, hakuna mtu anasema hapana. Pigia Bwana Yesu makofi mengi, mwambie yes, mwambie yes, mwambie yes. Haleluya! Ngai ũcio ndacenjagia, anasema ya kwamba wewe niite nikuonyeshe mambo makubwa marĩa ũtarĩ wona, marĩa ũtarĩ waigua, erĩire atheru ake acio mamũhoyaga na ma na roho. Koguo waigatirwo rĩ, sikia nikwambie, Bwana anakurudisha kwa kishindo. Huyu my son, hivyo nasikia akisema, ndani yangu nilikuwa nasikia kuna kitu Mungu anataka kumfanyia, lakini yeye anakaa kama naua. Na mimi namwambia you just wait, wacha maombi ni kuishi. Ile lengo alikuwa kwenye alikuwa, wao wamwambia tumekufuta, ndio walitumiwa, wakaambiwa endeni mtafute huyo mtoto yangu. Haleluya, mumutafute. Haleluya. Akapandishwa bendera, akapandishwa ngazi ingine. Yeye si wa kuangalia. Listen to me, listen to me. Yeye si kwamba sasa anaenda kusema ati rukuhia, anaenda kuambia hao wanasemaga rukuhia, fanya hivi, wewe duty yako imekwisha, enda nyumbani, wewe enda fanya. Haleluya. Wewe Ngai ũtacenjagia. There is a God in heaven. There is a God in heaven. There is a God in heaven. Ayayayayayaya. Etagwo Jehova Jireh, anaitwa Jehova Shammah, anaitwa Jehova Emmanuel. Yeye anatupenda. Simama na miguu yako, tangaza. Yeye ni Emmanueli. Yeye ni Emmanueli. Yeye ni Emmanueli. Yeye ni Mungu pamoja nasi. Haleluya. Ngai arutaga mũndũ haha tiga gũikara wĩ kanitha na wĩna gũkũ, uko nyumba ya Mungu na uko pande hii ingine, kata Huyu Bwana. Wacha kukaa na nia mbili. Ũgĩthekathekaga hovyo hovyo. Ũtekũmenya nĩkĩ kĩrekĩka. Ngai akĩambararia andũ acio makorwo me serious. Unakaa serious. Kumtumikia Mungu bila shida. Unasimama, unamtumikia Mungu bila kutazama nyuma, bila kutazama kando, bila kusikiza vile watu wanasema. Wewe simama, ufanye kazi ya Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Nataka uguse watu wawili watatu, waambie be ready. Umwambie pale kaa tayari, mwambie kaa tayari. Wamugeithie tarĩ we pastor. Tafadhali, excuse me. Mshike. Watu watatu. Hakikisha umemwambia kaa tayari. Wewe kaa tayari. Ĩno ti bibi ĩrĩa ya na harĩa. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Mwaki no nginya wakanage. Mwaki wa kĩroho. Haleluya. Mwambie ihinda nĩ ikinyu. Mwambie wakati umefika. Mungu atuinue tena. Haleluya. Ni lazima tumuinue. Ni lazima tuinue jina lake. Ni lazima tumwambie ni wewe.